Haki za Binadamu LHRC kimegeukia serikali na kuitaka kuacha kupiga kampeni za kuhamasisha wananchi wapigie kura ya ndio kupitisha katiba inayopendekezwa, kwani kufanya hivyo kunavunja sheria na ni kuwaaminisha Watanzania wafikiri kupiga kura ya hapana ni kosa la jinai. LHRC imetoa tamko hilo baada ya serikali kutoa kauli mbiu ya maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar inayoonyesha wananchi wanapaswa kupigia kura ya ndio kabla ya muda wa kampeni kuanza, huku wakiwanyima jumuiya wa Kristo na kuwaasa wananchi kupiga kura ya hapana. Mwanahabari wetu alikwenda katika kituo cha LHRC na hii ndiyo taarifa aliyotuandalia.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imepanga kampeni za kuhamasisha kupigwa kura ya ndio au hapana dhidi ya katiba iliyopendekezwa zitadumu kwa siku 30, lakini kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar imebeba ujumbe unaoashiria kuanza kwa kampeni kabla ya wakati. Sheria ya kura ya maoni kifungu cha 12 imeainisha makundi yenye ruhusa ya kupiga kampeni ya kura ya ndio au hapana kuhusu katiba iliyopendekezwa, ikiwemo asasi za kiraia au vikundi vya watu, huku serikali ikiwa haijahusishwa. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba anatoa mtazamo wao kuhusiana na hilo.
Kituo chetu kinaitaka serikali kuacha mara moja kupiga kampeni ya ndio kuhusu katiba inayopendekezwa, kwani kufanya hivyo ni kuvunja sheria na ni kuwaaminisha Watanzania wafikiri kwamba kufanya kampeni ya kura ya hapana ni kosa. Kitendo hiki cha serikali kuwaelekeza Watanzania kupiga kura ya ndio katiba inayopendekezwa si sahihi kisheria. Hoja hii ya kituo inatokana na ukweli usiopingika kuwa mchakato wa kupata katiba mpya umetawaliwa na ubabe.
Daktari Kijo Bisimba akaigeukia NEC na kuikumbusha kusimamia kwa makini zoezi la uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, huku serikali iendelee kusambaza nakala za katiba inayopendekezwa.
Hali kadhalika tunaitaka Tume ya Uchaguzi ya Taifa isimame katika nafasi yake kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanao na hata hao viongozi wa serikali walioshiriki katika kampeni kinyume cha sheria kwa kukiuka masharti ya sheria ya kura ya maoni. Wananchi wengi hawajapata nakala za katiba inayopendekezwa. Pia serikali inapaswa kuwaeleza wananchi ni wapi katiba hiyo inayopendekezwa inapoweza kupatikana bure kutoka ofisi za serikali ili watu waweze kwenda na kuzipata hizo katiba.
Watanzania pia wametakiwa kufuatilia kwa makini mambo yanavyoendelea ili kuweza kufahamu serikali inapitia kwenye wakati gani.
Kwa umoja wa Tanzania tutetee haki zetu za kikatiba na kudai kushiriki kwa kikamilifu na kutokubali kuburuzwa na makundi ya watu yenye maslahi binafsi katika mchakato huu wa katiba. Vyombo vya habari vya umma vinavyoendeshwa kwa kodi za wananchi viache mara moja propaganda na vihusike katika kutoa elimu huru bila kutegemea upande wowote.
Kura ya maoni ilipangwa kufanyika Aprili 30 mwaka huu, lakini imeahirishwa mpaka hapo baadaye ambapo uandikishwaji wa daftari la kudumu la mpiga kura litakapokamilika. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.